Alright, tunafahamu kwamba kwa siku ya leo moja kati ya kitu kikubwa sana na ambacho kimetengeneza headline za kutosha kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amefunguka siku ya leo. Tunafahamu siku chache zilizopita kuna moja ya clip video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Ray C, moja kati ya wasanii legend wa mziki wa kibongobongo wa kizazi kipya, kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha kuelezea vile ambavyo amekerwa na kile kitu ambacho alikizungumza Mwijaku kwenye hiyo clip video. Na hiyo ilikuwa ni moja ya interviews ambazo alifanya Mwijaku siku chache zilizopita na kuzungumza kwamba Naseeb Junior, mtoto wa kwake Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, ni wa kwake yeye, na huwa anawasiliana na Tanasha na anakuaga ana mazungumzo ya kutosha tu kati yake yeye na Tanasha kwa sababu yule mtoto ni wa kwao. Kitu hii ilimkera sana Ray C na akaamua kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaweza kutoa ushauri kwa Tanasha Donna Oketch na kumwambia kwamba anamuomba amchukulie hatua za kisheria Mwijaku. Of course Tanasha Donna Oketch kwenye comment section aliweza kujibu hiyo posti na kusema kwamba amekwisha kuzungumza na mwanasheria wake na siku si nyingi litamfika la kumfika Mwijaku. Basi baada ya hapo story ikapotezewa hivi na watu wakaanza kusema Tanasha Donna Oketch akichukua hatua za kisheria atafanya vizuri sana kwa sababu Mwijaku amezidi sana. Mwijaku amezidi sana na alichokifanya sio kizuri. Of course baada ya hapo story zikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana sheria imeanza kufata mkondo, na zikaanza kusambaa tetesi kwamba baada ya Mwijaku kuona posti ya kwake Tanasha Donna Oketch aliamua kujitoa kimasomaso na kwenda nyumbani kwao Diamond Platnumz Madale kwa Mama Dangote na kuomba msamaha, kisha kuambia alikuwa akifanya utani kwa sababu yeye ni mtu kutoka kipande cha Kigoma na watu wa Kigoma wana utani na wana Kigoma wenzao, na yeye kumuita Naseeb Junior kwamba ni mtoto wake kumaanisha ni mtoto wake biologically, yani wa kumzaa, bali kwa ukabila, kwa sababu Diamond Platnumz ni ndugu yake kikabila kisehemu ambayo wametoka. Inasemekana baada ya Mwijaku kuiomba familia kwake Diamond Platnumz msamaha, waligoma kumsamehe na kumwambia aliyemwafekti zaidi ni Tanasha Donna Oketch, atafute namna ya kuzungumza na Tanasha Donna Oketch na kuresolve hiyo issue na Tanasha Donna Oketch, wala sio wao, kwa sababu wao kwa upande wao hawajawa affected kama ambavyo alivyokuwa affected Tanasha Donna Oketch. Na hapo ndipo Mwijaku akaamua kuja na idea ya kufanya press conference na kuizungumzia issue hiyo kwa upana, kwa kuweka wazi kwamba ameshaomba msamaha kwa Mama Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe na wamemsamehe, na anachotaka ni kuomba msamaha kwa Tanasha Donna Oketch pia. Na akaeleza vitu vingi sana, lakini pia akasema anaamini kwa namna moja ama nyingine alimkwaza Tanasha Donna Oketch na Wakenya wengi sana ambao waliitizama ile interview ya mwanzo ambayo alifanya yeye na kukiri kwamba Tanasha Donna Oketch ana mtoto wake yeye ambaye ni Naseeb Junior of course. Na kingine aliweza pia kueleza kwamba aliona mpaka ile posti ambayo Tanasha Donna Oketch alisema atamchukulia hatua za kisheria kwa kusema Naseeb Junior ni mtoto wake wakati hawakuwahi hata kuwa kwenye mahusiano. Story hii ilienda viral zaidi baada ya Tanasha Donna Oketch kujibu hicho, na ndio maana pia Mwijaku akaona isiwe tabu na kuamua kuhumble himself na kuzungumzia issue hii ambayo kwa hivi sasa imetrendi kinoma sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu anaizungumza vile ambavyo anaona ni sahihi kwa upande wake. Na of course baada ya interview ya kwake Mwijaku ambayo ameifanya mchana wa leo, Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa busy na issue zake, lakini pia ameonekana kupati hivi nyumbani kwake, kitu ambacho wengi wamekitafasiri kwamba amefurahishwa na aibu ambayo ameipata Mwijaku kwa kuamua kujianika na kuweka wazi yeye mwenyewe bila kushurutishwa na kuamua kueleza ukweli wa mambo ulivyokuwa kwa kueleza kinagaubaga kwamba Naseeb Junior sio mtoto wake yeye, ila amekuwa akimuita mtoto wake kwa sababu wametoka sehemu moja, yani yeye na Diamond Platnumz Wote ni wa Manyema kutoka kipande cha Kigoma, ndo maana anamuita Naseeb Junior mtoto wake, na akamsihi Tanasha Donna Oketch asilichukulie uzito swala hili na kuamua kufanya kitu kingine kikubwa zaidi kuhusiana na hiyo issue. So pia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye baadhi ya peji za umbea, kuna story ambazo zinaendelea kusambaa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa provoked na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikiendelea na ambavyo vilikuwa vikizungumzwa na watu mbalimbali kumuhusu yeye Tanasha Donna Oketch, baadhi vikiwemo vile vitu ambavyo alivizungumza Juma Lokole, lakini pia vile alivyovizungumza Aristote, na ikasemekana mwanasheria wa kwake Tanasha Donna Oketch alikuwa ameshatuma notes kwenda kwa Juma Lokole, lakini pia kwa Aristote na kuwaomba wakutane na wakutane mahakamani baada ya wao kuzungumza vitu vingi vya uongo kumhusu Tanasha Donna Oketch. Lakini pia inasemekana sentensi hiyo ilimfikia paka baadhi ya wanafamilia wa Diamond Platnumz na Mwijaku pia ilimfikia, na hapo ndipo ikasemekana kwamba waliweza kumweka chambo Mwijaku ambaye ilibidi ajitoe kimasomaso na kwenda kuzikanusha stori zote na uwa so ambalo Tanasha Donna Oketch alikuwa amekwisha kuliibua, huku baadhi ya mashabiki wa timu Tanasha Donna Oketch wakimsifu kuwa mwanamke ambaye anaitumia sheria ipasavyo na hataki kupindisha vitu, na ameendelea kuuma msimamo wake na kuwafanya waendelee kujutia maamuzi yao ya kumuona Tanasha Donna Oketch wa mchezo mchezo. Wanasema Wakenya bwana, sio watu wa kuchezewa kinoma sana, na wameweza kufanya maajabu ya kutosha baada ya kuanika ukweli mwingi kuhusiana na hicho ambacho Mwijaku alikisema, lakini vile ambavyo pia walivisema Juma Lokole na Aristote. Na ndio maana pia mkiona kwa hivi sasa Juma Lokole na Aristote wamestop hivi kumzungumzia Tanasha Donna Oketch kwa madai kwamba huenda akachukua hatua zaidi za kisheria na kuwafanya wafesi charges nyingi sana. Na of course pia hii imekuwa ikitajwa kama moja ya sababu ambayo pia ilimfanya Diamond Platnumz asizungumze chochote kile kuhusiana na mahusiano yake na Tanasha Donna Oketch kama ambavyo aliwahi kufanya kwa baby mamas waliopita kipindi hicho, akina Hamisa Mobetto, akina Zari the Boss Lady, ni watu ambao walianika wazi kila kitu ambacho kilitokea baina yao. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz amebidi awe na privacy ya kutosha tu, maybe kwa sababu Tanasha Donna Oketch reaction zake zimekuwa za kimya kimya, lakini ambazo zinaumiza kinoma sana. Hivyo ndo hapo imefikia hatua ya Mwijaku kushindwa kuvumilia na kuamua kujihumble himself na kuamua kushusha mikono kisha kuomba msamaha. Na kikubwa zaidi bwana, katika hili Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba endapo Tanasha Donna Oketch hatolizika na msamaha wa kuombwa katika press conference ama kwenye mikutano ya waandishi wa habari, itamlazimu atoke hapa TZ na baadhi ya wanandugu wa karibu kabisa, watu wa kuheshimika, waondoke kwa pamoja mpaka Kenya 254 kwa mrembo Tanasha Donna Oketch kipande cha Mombasa kwenda kumuomba msamaha wa resolve issue ambayo yeye kaicreate kwa utani wake wa kimila na kidesturi. Anasema kwa upande wa kibongo kutaniana ni kawaida sana, na obviously kwa sababu tumekuwa tukikulia mtoto wa mwenzio ni wako, maybe kwa Wakenya haipo hivyo, ndio maana Tanasha Donna Oketch aliliona kama kubwa sana hili jambo. Kitu kingine amesema yeye na Diamond Platnumz ni watu ambao hawana ugomvi hata kidogo. Zo amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz mara nyingi sana kwenye baadhi ya interviews vibaya, na anasema anakuaga anaongea hivyo kwa ajili ya kumrekebisha Diamond Platnumz, wala sio kwa ubaya, na hii ni kwa sababu anampenda na anamthamini sana Diamond Platnumz, na obviously hataki apotee hata kidogo, ndio maana anapokosea hujitahidi kwa namna moja ama nyingine kumrudisha kwenye mstari kwa kumzungumzia ambavyo amekuwa afanya kwenye social media. Na kozi ameweza kufunguka vingi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo amewahi kuyasema hapo nyuma, na kwa design moja ama nyingine yakawakwaza baadhi ya watu kwenye social media. Kafunguka vitu vingi sana Mwijaku ambavyo wengi walikuwa hawavifahamu, na leo kwa mara ya kwanza imebidi avifunguke. Lakini pia reaction ya Tanasha Donna Oketch kuamua kupika dikodiko kusherekea kile alichokifanya Mwijaku ndo kimezidi kuacha watu wengi hoi bin taabani, sababu wengi waliamini Tanasha Donna Oketch lazima Sema kitu kwa sababu yeye pia amekuwa sio mtu wa kunyamaza pale linapotokea neno kumhusu yeye. Mfano mzuri ni kipindi kile ambacho Juma Lokole alimzungumzia kwamba hayawezi kitandani. Tanasha Donna Oketch alikuwa provoke sana na akarusha bonge moja la shedi. Tofauti na hivyo, kuna mmoja media pande cha Kenya walisema Tanasha Donna Oketch kafungulia Diamond Platnumz kesi, na yeye aliluka futi. Yeye aliluka futi 100 na kulisovu hiyo issue. Vingi sana vimeendelea kwa siku ya leo, hivyo ni vichache tu kati ya vingi. Labda nikusihi we endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.